Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Rais wa Marekani Donald Trump ameitaka Iran izuie kundi la Hezbollah kusababisha matatizo na ametishia mashambulizi mapya ikiwa hawatafanya hivyo, akisema tutaipiga Iran sana, aliongeza rais huyo wa Marekani. Trump alionya Iran kuacha kuunga mkono washirika wake nchini Lebanon, kundi la Hezbollah, huku akionya kwamba anaweza kuanzisha tena mashambulizi dhidi ya nchi hiyo ya Iran iwapo watashindwa kufanya hivyo, katika chapisho alilolitoa mnamo Jumapili kupitia ukurasa wake wa Truth Social. Marekani kupitia Rais Donald Trump inaamini kwamba Iran kwa sasa inaendelea kuunga mkono kundi la Hezbollah na ndio maana inapata nguvu kufanya mashambulizi dhidi ya Israel. Hata hivyo, kumekuwa na mashambulizi ya hapa na pale yanayofanywa kati ya kundi la wapiganaji la Hezbollah dhidi ya Israel, hasa IDF, ikidaiwa kwamba wanajeshi wanne wa IDF wameuawa. Licha ya kwamba baadhi ya wataalamu wanasema huenda idadi hiyo ikawa ni kubwa zaidi kwa sababu mashambulizi yaliyofanywa na IDF yaligonga katika tanki moja ambalo lilikuwa na wanajeshi wengi, na pengine huenda hili likawa ni moja kati ya mambo ambayo yalimchukiza sana Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Lakini mashambulizi ya Hezbollah yametokana na kile walichosema ni ulipaji wa kisasi. Israel imeendeleza mashambulizi yake kusini mwa Lebanon licha ya kuelezwa kwamba wasiendelee na mashambulizi, huku kundi la wapiganaji la Hezbollah likilipa kisasi. Kwa mujibu wa rais wa Marekani Donald Trump, anasema Iran lazima izuie mara moja wakala wao wanaolipwa sana nchini Lebanon wasilete matatizo. Trump aliandika kupitia ukurasa wake wa Truth Social, akimaanisha wakala ambao ni kundi la Hezbollah. Ikiwa hawatafanya hivyo, tutaipiga Iran tena sana, aliongeza Trump. Zaidi ya hayo, Trump alionya Iran kutofunga mlango wa bahari Hormuz katika mazungumzo ya usiku kucha, Fox News imeripoti mnamo Jumapili. Unaifunga na hautakuwa na nchi, Trump alisema, aliwaambia maafisa wa Iran kulingana na ripoti ya Fox News. Hata hamtarudi katika nchi yenu ya kufurahisha, alisema rais huyo wa Marekani kupitia ukurasa wake wa Truth Social. Tunaweza kuchukua mlango wa bahari Hormuz ikiwa itabidi, Trump alitoa maoni kwenye ukurasa wake wa Truth Social. Nitapiga makombora makubwa kutoka kwao, aliongeza Trump. Trump alizidi kutazama Syria kupambana na Hezbollah. Zaidi ya hayo, Trump kwa mara nyingine tena alielea wazo la kuiruhusu Syria kupigana na kundi la Hezbollah wakati akizungumza kwa njia ya simu, akiripotiwa kuwa na imani kwamba vikosi vyake vitakuwa sahihi zaidi kuliko IDF. Rais huyo wa Marekani anaamini Syria chini ya kiongozi wake Al-Sharaa itaweza kupigana na kuliangamiza kundi la Hezbollah. Lakini baadhi ya wachambuzi wakisema kwamba huu ni uchochezi mwingine unaofanywa na rais wa Marekani kuingiza taifa lingine katika uwanja wa vita dhidi ya kundi hilo la Hezbollah. Trump kwanza alipendekeza hadharani kuhusu rais wa Syria Ahmed al-Sharaa kupigana na Hezbollah katika nafasi ya Israel pembezoni mwa mkutano wa kilele wa G7 nchini Ufaransa baada ya kukosoa mashambulizi ya Israel kuwa hayakuwa sahihi sana. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini ni kusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika usisahau kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Jina langu ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri katika ulimwengu kupitia hapa.